Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Tunagonga hiki tu kuni mpaka inatoa moshi. Kuna kitu ambacho ningependa kuclarify. Kuna huu madam ambaye anajiita sijui Kazo, alisema eti wanaume hukuwa na nyege kuanzia saa 6 usiku hadi asubuhi, na wanawake wanakuwa na nyege kuanzia saa 4 usiku hadi sijui ilikuwa saa 8 ama ni saa 6 ama saa 5. Kwa wale ambao walisikia upande wa wanawake unaweza andika hapo kwa comment section, lakini hilo si hoja. Hoja ni hili kuwa huyo mwanadada ama huyo mama aliwadanganya. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mwanaume kamili akimuona mwanamke ambaye amemfurahisha na akakuwa na hisia zake, haijalishi ni saa ngapi, atakuwa na nyege. Mwanaume nyege zake huwa zinamzidi kuanzia saa 9 asubuhi. Saa 9 asubuhi. Sijasema huwa zinaamka, lakini huwa zinamzidi. Yaani huwa zinakuwa ziko mingi sana saa 9 asubuhi hadi saa 1 asubuhi. Hata inaweza fika saa 2 kama mawazo yake yatakuwa yako pale na kama atakuwa ako na msukumo kwa sana. Mwanamke vile vile nyege huwa zinaamka ama huwa zinazidi, sio kuamka, ila huwa zinazidi kuanzia mwa saa 9 asubuhi. Na ninajua Kanzo anaelewa ni kwa nini ninasema huwa zinazidi saa 9. Kwa vile anajua aliwadanganya. Na nilisema the other time ni content huyo mwanamke alikuwa anatengeneza kuwafurahisha tu nyinyi watazamaji na wasikilizaji, lakini if you come to the reality, hakuna ukweli ambao alikuwa anawaambia. Hakuna nyege ya mwanaume inaanza saa 6. Mwanaume ambaye yuko normal na ako na afya kama ambavyo anahitajika kukuwa nayo, nyege zake hazina masaa. The same to mwanamke, nyege zake hazina masaa. Ndio maana utapata mwanaume anaweza akadinyana saa 9 mchana, anaweza akadinyana saa 6 mchana, anaweza akadinyana saa 8 usiku. Wakati wowote ule nyege imemzidi atadinyana. Wakati wowote ule mwanamke nyege imemzidi atadinyana. Sasa hebu je, nikuulize wewe mtazamaji na huyo Kanzo ambaye maybe unanitazama, mwanamke akiwa anaelekea kupata periods, nyege zake huwa zinakuwa zimezidi sana. Unataka kuniambia itangojea ifike saa 5 ama saa 3 usiku ndo ziamke? Urongo mtupu. Mwanamke akishamaliza periods, nyege zake huwa zinakuwa zinamzidi, huwa zinakuwa ziko peak point. Unataka kuniambia zitangoja saa 4 usiku ama zitangoja saa 3? Urongo, tuache kudanganyana bwana. Ni vizuri tukizidi kuelezeana ukweli ili tuweze kuelimishana katika huu mtandao ama mitandao hii. Yes, because unajua wakati unamdanganya mtu leo, kesho atakuwa ameichukulia serious, alafu aseme nyege zinafaa ziamke wakati fulani. So mimi nikianza kumwambia bibi yangu ama girlfriend yangu niko na nyege, ataniambia fulani alisema nyege zenu zinaamka saa 6 usiku. So tungoje saa 6 usiku ndo tudinyane madam. Na mimi nyege zangu zinakuwa ziko wakati wowote ule nimefeel nyege zinaamuka tu.
Wewe hii ya saa 6 usiku ulitoa wapi? Eh? Hata wewe mwanamke unajua hakuna nyege inaamka saa 4. NYEGE ziko wakati wowote as long as umemfeel mtu, as long as zimekuzunguka ama zimekuamkia ama zimekukumbuka wakati wowote ule zitaamka tu bwana. Hizi chocha na uongo mingi ambazo mmejaza kwenye internet in the name of content. Ah, mi husikia vibaya sana. Huwa ninaboeka sana wakati ninaona mama mzima kama wewe Kadzo, wewe uko kwenye internet kudanganya tu vijana huku nje, eh? Sasa wewe ushapitisha muda wako wa kujienjoy katika ulimwengu huu wa kupigwa kuni katika dunia hii. Sasa imebaki wewe uanze kuwadanganya tu wenzako, kuwadanganya tu hawa the new generation, sio? Ah, hapana bwana, wacha uongo. Hakuna nyege ambayo inaamka saa 6 usiku. Mimi kama mwanaume saa hii ni saa 2 na niko na nyege. Kwanza nasikia zimenizidi. Kesho itaweza fika saa 6 mchana nisikie nyege imenizidi. Kesho kutwa inaweza fika saa 5 usiku nisikie nyege imenizidi. As long as you have feelings, there is no time of being horny. Yeah, there is no separated time of being horny. When any time you will get horny. Any time you will get horny. Ninasema hivi Kadzo, wakati wowote ule nyege inaamka, wakati wowote ule, hakuna wakati ama muda wa nyege. Sijui kama unanipata. So hizi chocha ambazo unadanganya nao watu kwa internet. Na wewe Oga Obinna, uko tu hapo unasikiza tu upuzi. Hata si upuzi, hii si upuzi huo, ila ni kudanganywa tu. Eh? Wewe Oga Obinna unataka kuniambia inafikanga saa 6 usiku ndio kuni yako isimame? Eh? Ndio isimame, nyege zako zikuwe zimeamka mpaka saa 11 ama saa 12 asubuhi huko tu na nyege ulali? Nyege uzidi kuanzia saa 9, sio zinaamuka, uzidi kuanzia saa 9 na inaweza ikakupeleka hata saa 3 asubuhi, hata saa 5 kama haujahudumiwa. Mwanamke vile vile nyege inaweza ikamwamkia ama kumzidi, sio kuamka, kumzidi hiyo saa 9, inaweza ikamzidi saa 2, inaweza wakati wowote ule nyege itakuzidi wewe. Wacha uongo, kwani iko nini?